Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kufanyiwa na rais wa Kenya Kenyatta, basi tunaweza kusema kwamba kimeweza kumweka Tanasha Donna Oketch katika mtego mkubwa sana, kwa sababu unajua bwana, Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kumove on na hawataki kabisa swala la kumsikia Diamond Platnumz Simba. Na Tanasha Donna Oketch ni kama vile matapishi kwake ni kinyaa na haziwezi tena kurudi kwenye kinywa, na ndio hivyo hivyo ambavyo amekuwa akimfanya Diamond Platnumz, na akiona kabisa Diamond Platnumz ni kitu ambacho kimeshapita wala hakihitaji tena katika maisha yake. So kitu hicho hapo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kufanya hivyo na ameendelea kufanya hivyo. Lakini kitu ambacho kinaweza kumrudisha Tanasha Donna Oketch na kinaweza kumweka kwenye mtego mkubwa sana ni vile ambavyo rais wake wa Kenya aliweza kumkubali Diamond Platnumz, na hapo ndipo ambapo Tanasha Donna Oketch anaweza kujiuliza mara mbili mbili kwamba what is going on, kwa nini na yeye asiweze kumu-appreciate Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo akiweza kuingia katika mtego huo hapo wa Diamond Platnumz, basi Tanasha Donna Oketch ataweza kurudi tena katika maisha ya Diamond Platnumz, kwa sababu ninaamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ukiachana na weakness ambazo anazijua kwa Diamond Platnumz, bali pia lazima ajue tu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ni wapambanaji sana na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijielewa sana katika kazi zake, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikionekana dhahiri na ni kitu ambacho hakinaga ubishi juu ya swala hilo hapo, kwa sababu vitu vya Diamond Platnumz ama vitu ambavyo vimekuwa vikitrend vya Diamond Platnumz vimekuwa vikionekana everywhere. So kitu hicho hapo unaweza ukaona kabisa ni kitu ambacho kimekuwa kikimpa wakati mzuri sana Diamond Platnumz, lakini pia kimekuwa kikimpa wakati mgumu sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch angeweza kuamini tu kwamba biashara yake yeye na Diamond Platnumz ingeweza kuisha, lakini kila kitu kimeonekana bado kikiwa kipo na hakiwezi kuisha kirahisi kama vile ambavyo watu wangeweza kuona au kama vile watu ambavyo wangeweza kuthink. But Tanasha Donna Oketch ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao always wamekuwa wakiwa vizuri, lakini pia wakiamini kwa kila kitu ambacho wamekuwa akikifanya. So Tanasha Donna Oketch kazi ni kwake. Je, ataweza kumuunga mkono Diamond Platnumz kama vile ambavyo rais wake aliweza kumuunga mkono Diamond Platnumz? So watu wengi wamekuwa wakisubiria sana kitu ambacho kitaweza kutokea kati ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. So Tanasha Donna Oketch inabidi afikirie mara tatu tatu, mara mbili mbili kuhakikisha kwamba bwana anakuwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama vile baba yake, baba wa nchi, tayari ameshaona Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakihitaji kupewa heshima kubwa sana kwa vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya. Hivyo basi Tanasha Donna Oketch sasa hivi ni muda wake wa kukaa na kutuliza akili na kuona ni jinsi gani ambavyo ataweza kufanya ili aweze kuwa karibu, lakini pia ili aweze kumaliza tofauti zake yeye na Diamond Platnumz Simba. E bwana, kila kitu kinawezekana katika hii dunia, bali ni kuamua tu na Mwenyezi Mungu pia kuweza kuweka mkono wake. So ndio maana tunaona hata Diamond Platnumz vitu ambavyo vimekuwa vikimtokea ni vikubwa sana kuliko hata ye mwenyewe alivyokuwa akipredict, kwa sababu Diamond Platnumz asingeweza kuwaza kama Uhuru Kenyatta pindi tu pale angeweza kutoa nyimbo yake ile pale ya Wa, basi ingeweza kuchezwa na Uhuru Kenyatta. Hakudhani wala hakufikiria hilo, lakini at the end of the day kimeweza kweli kuhappen na kitu kikawa kikubwa sana. So bwana, siku zote lazima tu ujue kwamba mtu fulani anaweza akafanya tukio, lakini tukio lile pale likasababisha positive side kwa upande mwingine, na hapo ndipo ambapo tumeweza kuona kwa upande wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. So bwana, it is a good thing kwa upande wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, kwa sababu Ni kama vile wanatengenezewa mifereji fulani hivi ya kuweza kupatana kati ya wawili, kwa sababu ukishaona mtu kama rais wako anaweza kumkubali mtu ambaye ulikuwa katika mahusiano ya naye, basi unaweza kufanya chochote kile na unaweza uka appreciate pia, kwa sababu kila kitu kinaweza kuwa sawa, lakini pia kila kitu kinaweza kuwa na vitu vikubwa sana kwa upande wako, na ndio maana unaambiwa siku zote bana, mtu kama Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakikubalika sana na kupendwa sana kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya siku zote, kwa sababu always ukifanya vitu vizuri bana, kila mmoja lazima angekuwa tu motivated na vitu ambavyo umekuwa ukivifanya. So bwana, rais wa Kenya ama rais wa sehemu yoyote ni kama baba wa nchi. So Kenyatta ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kuwa na upendo sana na mtu kama Tanasha Donna Oketch na mtu kama Diamond Platnumz, na hii ni kwa sababu tu lazima uelewe tu kwamba Kenyatta ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na roho nzuri sana na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa, kusema za ukweli, wamekuwa wakipata appreciation kubwa sana na credit nyingi sana kutokana na vitu ambavyo yeye amekuwa akivifanya. So nikwambie tu kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana, basi lazima ujue tu kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wamekuwa wakipewa heshima kubwa sana na rais wa Kenya, na hii yote ni kwa sababu hawa wawili pia wameweza kuunganisha nchi hizi mbili kati ya Tanzania na Kenya. Hivyo basi lazima tu ujue tu kwamba Diamond Platnumz moja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana pia. Kwa hiyo kitu hicho hapo usiweze kukataa, lazima tu uamini tu kwamba na lazima utambue tu kwamba Diamond Platnumz he is very smart boy, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamejua akiweza kuimba sana. So bwana, Tanasha Donna Oketch ni lazima tu akubali kwamba urais wake ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Diamond Platnumz Simba, na kitu hicho hapo yeye mwenyewe anaona kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana na rais kuliko hata yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch. Lakini lazima ujue tu kwamba mtu yoyote angeweza kupendwa na rais wa nchi yoyote, kwa sababu ushabiki unabaki kuwa ushabiki, kwa sababu kila mtu angeweza kupenda mtu fulani awe shabiki yake, na kama wewe ungeweza kufanya vitu vikubwa, bwana, mtu yoyote lazima tu angeweza kukubali, kwa sababu inakuwa sasa kama unafiki kama wewe ungekuwa ukifanya vitu vizuri alafu mtu fulani asikukubali. Lakini sasa imekuwa too much kwa Kenyatta kuweza kumkubali Diamond Platnumz, kwa sababu kusema za ukweli kila mmoja hajaweza kuamini kismati kile pale ambacho Diamond Platnumz amekuwa nacho, kwa sababu kukubalika na rais is not easy things, wala usichukulie poa hata kidogo. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kitu ambacho nimeweza kukuambia na kitu ambacho nimeweza kukudavulia? So unaweza ukaandika chochote, unaweza ukaandika maoni yako hapo chini ya video ambapo kuna sehemu imeandikwa comment. So unaweza kucomment hapo chini na kuandika chochote kile kitu ambacho unajisikia, lakini hakikisha tu kwamba unatumia lugha fulani ya kistaarabu ambayo haitaweza kumkwaza mtu yoyote wala haitaweza kumuuzi mtu yoyote. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.